Unanipige vipi? Huyu mwanamke hawezi kukaa humu ndani. Yaani unanipiga mimi kwa sababu ya huyu malaya yako?
Shuleni tumepewa kazi nyingi. Kazi zenyewe nyingi ndio unapewa mwanangu. Sasa mbona unapata mikasi tu? Ha? Hapa umekifanya nini hapa?
Mke wangu Kiwembe. Mbona sikujua ndani simuoni?
Sasa sikujua jamani, unavyomuulizia sikujua hivyo. Sikujua alienda hivi, sijui alienda wapi huko sielewi. Ametoka muda kidogo hapa.
Alienda hivi, alienda hivi uelewi. Eh? Unaanzaje kumruhusu mtoto anatoka? Nakuuliza wewe, unaanzaje kumruhusu mtoto anatoka?
Sasa yule chokoraa ameshazoea kuzurura, mimi nimzuie kama nani?
Yaani kirahisi tu unanijibu amesema ametoka eh. Hebu nisikilize wewe mwanamke. Isiwe umemfukuza afu hapo unanipiga Kiswahili. Mke wangu, we Kiwembe wewe. Mimi nitageuka kuwapanga kwako ujue. Ole wako niligundue hilo. Kama umemfukuza na wewe ujiandae kabisa kuondoka hapa kwangu. Wewe mwanamke umekuwa na roho ya aje wewe? Umeshindwa kumwenda mtoto kama mtoto wako hapo. Mmekaa wawili hapo mnazungumza sijui mnasomeshana. Yule mtoto umemwacha ameondoka unafurahi tu eti. Ole wako ni mkose.
Ole wako ni mkose. Najijua mwenyewe. Afadhali alivyoondoka mwanangu. Ninamchukia, simpendi hata kidogo, na asirudi na asimuone huko. Litokomea huko mbele. Aya, huo unaandika kwa umakini, sio ada zinaenda.
Wewe mwanamke, toka ndani kwangu nimesema.
Hebu subiri. Nisikilize. Umemwona huyu mwanamke? Huyu amekuja kutimiza hitaji ambalo linanikosesha amani katika hii nyumba. Kwa sababu kila siku nafanya kazi ya kuimba na wewe, nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto. Umeshindwa kunitimizia. Huyu ndo amekuja kulitimiza hilo jukumu. Umenielewa nikurudie?
Ah, kumbe. Wewe mwanamke, toka ndani kwangu. Nimesema toka ndani kwangu. Nataka nikufanyie kitu hutakuja kukisahau katika maisha yako. Na hesabu moja mpaka